Ni kweli tunashukuru serikali inajenga vyumba 15,000 upande wa sekondari na 3,000 upande wa msingi, kama 18,000 19 kasoro. Nashukuru sana kwa sababu mazingira ya ufundishaji wa mwalimu yana fakta nyingi ili mwalimu aweze kufundisha vizuri. Darasa zuri, kuwepo na kitabu, idadi sahihi ya wanafunzi, lakini maslahi yake unazungumzia mishahara, likizo, matibabu na vitu vingine. Kwa hiyo tunaamini hiyo vyumba 18,000 vya madarasa ni sehemu ya kumfanya mwalimu afundishe vizuri. Kwa hiyo tunaipongeza serikali. Sisi sio sehemu ya kujenga, sisi sehemu ya kushauri serikali. Maana msingi wa kuanzisha kwa vyama vyetu ni utetezi kwa walimu. Kwa hiyo sisi sio sehemu ya kwenda kujenga, japo aliposimama hapa naibu katibu mkuu asema tunachangia sehemu. Ni kweli kwamba tunachangia mifuko ya simenti kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba mwalimu anakuwa na choo, anakuwa na darasa. Kwa hiyo kwenye hivyo vyumba 18 sisi tunashukuru serikali, lakini kama chama cha walimu tunaipongeza serikali. Tutashauri pale ambapo tutaona kunakuwa na mapungufu kidogo. Kuonyesha mitihani kila siku tunazungumza. Rais wa chama cha walimu anaongea na wenzangu wanaongea mara kwa mara. Unajua binadamu tumeumbwa na utashi. Mungu alivyotuumba sisi sote alikuwa na uwezo wa kutufanya sisi, yani Mungu alikuwa na uwezo wa kukuumba wewe umwabudu, upende usipende, lakini akatoa utashi kwa binadamu. Sasa kama Mungu alitoa utashi kwa binadamu, sasa sembuse tuna viongozi wa chama cha walimu, tuna walimu. Kwa hiyo ni utashi wa mtu mmoja mmoja, aidha kuonyesha mtihani au kutokuonyesha mtihani. Na niseme tu, sio kwa sababu labda tunadai madai ndio maana tunaonyesha mtihani. Hapana, ni utashi wa mtu yeye kama yeye. Lakini chama cha walimu kama chama cha walimu hakiridhishwi na hali ya mwalimu ya aina yote ile kwenda kuonyesha mtihani. Lakini kingine tumeambiwa kwamba kama chama sasa tunashirikije kwenda kuwaandaa walimu. Mimi naamini, mimi nimeandaliwa kwenye hicho chuo. Rais wangu kaandaliwa kwenye hicho chuo, mweka hazina, mwenyekiti hapa. Hapa sidhani kama kuna mtu aliyepata tuhuma za kuonyesha mitihani. Kwa hiyo naamini huko tunakoandaliwa walimu, nafikiri mpaka sasa hivi mitaala yetu mpaka sasa hivi haina shida sana kwenda kumwandaa mwalimu. Nidhamu ipo, uadilifu tunafundishwa. Kinachobakia ni sehemu ya utashi.
Pamoja na jamii, jamii ishirikiane vizuri na walimu, waone kwamba lengo lao zuri. Mwalimu anapofundisha katika kijiji fulani, katika kata fulani, lengo lake ni kuendelea kuinua taaluma katika kijiji hicho, lakini katika kata hiyo na katika wilaya hiyo. Kwa hiyo wajitahidi kuwapa huduma na ushirikiano mzuri walimu ili wawe na utulivu wa kufanya kazi. Lingine ni swala la bima ya maisha. Bima ya maisha ni changamoto kwa walimu. Najua kwamba ni mkataba kati ya mwalimu mtu binafsi na bima, lakini kuna sheria. Mwalimu anapoweka bima yake ya maisha, anapokatwa fedha zake, anakuwa ameshaweka malengo kwamba baada ya muda pesa yake itakuwa tayari na atafanya kazi zake alizokuwa amepangilia. Lakini kuna walimu toka 2019 hawajalipwa bima. Hebu tunaomba serikali kupitia taasisi inayohusika iongee na hiyo bima ya maisha kama kweli bado wana nia kuendelea, la sivyo hebu serikali itupie jicho hiyo bima ya maisha.
Kata keki jamani, na sisi tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Kata mama, kata keki. Na nane. Kata. Kata makofi mengi mengi. Asante sana, asante sana. Asante sana. Naomba Irene tafadhali tusaidie kukatakata vipande viwili vitatu hapa viongozi wetu waweze.
Enda jamani.